Ratiba imeshatolewa. Muhusika wa mchezo asimame mbele za watu kila siku apige kelele kwamba yeye anacheza. Ipo.
Mnacheza. Kwa hiyo mnacheza.
Nasema hivi ipo.
Haipo.
Sasa shida nini?
Shida ni kwa sababu kauli ambayo mlitoa kwamba nyinyi mechi ambayo mnaitambua ni ile ambayo imepita, ile ya Juni 15.
Sasa kumbe Mavara wewe ni mtambuzi, nikupongeze sana.
Bado hamjakanusha. Bado hamjakanusha.
Kumbe unasema Simba taarifa wameshafanyaje? Wameshatoa. Sasa kama Simba taarifa wameshatoa, Mavara wanatafuta nini kwangu?
Natafuta kwa sababu ratiba imepangwa tena, bado hamjakanusha.
Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi ni mshabiki wa klabu ya Simba. Tena mimi na sifa ya weredi. Moja weredi mashabiki wa Simba ni kusikiliza viongozi wao waliokuwa madarakani, kwa sababu Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani imetupa mwongozo. Wanasema watini na kuwaheshimu viongozi waliokuwa wapi? Madarakani. Viongozi waliokuwa madarakani wa Simba Sports sisi tunawatii, tunafanyaje? Tunawaheshimu. Na ndio maana waandishi mtakuwa mashahidi, mtanisaidia katika ile hata nikienda mahakamani. Msemaji wa Simba, msemaji mmoja maarufu sana Ahmed Ali, mliongea naye baada ya mechi na Kagera, alisema nini?
Na Kagera pale KMC. Alisema taarifa itatolewa kama kuna mabadiliko.
Sasa leo kama Ahmed amesema taarifa itatolewa, wewe unataka nitoe taarifa mimi? Rudi kwa Ahmed Ali.
Ndio tuna Kisugu tunakuuliza, wewe mechi unaitaka?
Rudi kwa Ahmed Ali.
Sawa, sawa Kisugu, wewe unaitaka dabi wepo. Wewe unaitaka hiyo mechi ipigwe kesho.
Nimesema majibu yangu ndo yale yale.
Bado Kisugu hujanyosha.
Ukiishi kwenye nisikilize.
Bado hujanyosha.
Ukiishi kwenye maisha ya mpira, ukiamini wewe unatawaliwa na watu ambao uliowaamini, lazima wakuongoze katika hiyo nyanja.
Sawa.
Mimi naamini kiongozi wangu, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, sio mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, lakini hawa wote kuwepo wakamteua mtu mmoja ni msemaji wa Simba Sports, si ndio? Msemaji wa Simba Sports ni Ahmed Ali.
Hujajibu swali langu.
Nyinyi Mavara siwezi kukujibu unavyotaka wewe, jibu langu mimi ndio hili.
Au hujajibu, nakuuliza kama wewe, kama wewe.
Mavara, mimi leo nataka nikupeleke shule. Mavara nataka nikupeleke shule.
Sawa, utanilipia ada.
Jibu linabadilika kuwa swali.
Sasa hilo jibu wala hujanijibu.
Nisikilize Mavara.
Wewe umejibu.
Mavara nisikilize. Jibu linabadilika kuwa swali.
Nataka unijibu. Hujanijibu.
Wewe nisaidie mimi.
Umeenda umepindisha hivyo.
Mavara nisaidie. Jibu huwa linabadilika kuwa swali.
Jibu ni jibu na swali ni swali.
Jibu ni jibu. Aidha umepata linabaki kwa nini? Jibu, si ndio? Aidha umekosa linabaki kwa nini? Hayo ndo majibu yangu Mavara niyotoa.
Kisugu, unafahamu kabisa hii ni dabi ambayo kwanza TFF tuwapongeze, walitangaza pia waamuzi kutoka nje, marefari kutoka nje. Kwanza hilo ulipokeaje? Labda tuanzie hapo.
Kwanza niwapongeze TFF, wamekamilisha wajibu wao kwenda katika mchezo ambao haujawahi kuchezeka nambari 184 kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu, wanayo mamlaka hayo, wamefanya. Na ili niwaambie tu Watanzania waliokuwa wengi wamesuka sana, wanahoji. Moja, mdogo wangu Hans Rafael, na hii inadhihirisha Hans bado kwenye mpira mchanga, mteke, amelala kwenye kanuni. Kanuni ni ya pili, inaanza katiba. Baada ya katiba inakuja nini? Kanuni. Akasome katiba kifungu nambari 75. Hans kitakumpa nini? Mwongozo. Lakini kabla hatujakwenda kwenye katiba, tunaamini Watanzania kwamba ligi yetu ni ligi ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika.
Bara tunakubaliana.
Tunakubaliana hivyo? Ligi ya kwanza kwa ubora katika bara la Afrika ni ipi? Misri, si ndio? Wao dabi zao wanachezeshwa na nani? Na wa Misri? Jibu hapana.
Hapana, marefa hapana.
Ligi ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika ni Tunisia. Tunakubaliana hilo? Kuna dabi ya Watunisia inachezeshwa na Watunisia wenyewe. Tena kibaya zaidi, Watunisia wamevuka mipaka kwenye nchi 54 wanachama kafu katika bara la Afrika, sio? Tunisia wanakwenda kuchukua Ulaya, Sheikh.
Sawa, Kisugu. Baada ya press kwamba Simba hajaja, na bahati nzuri naona wameposti picha ambayo pia inaashiria. Ukitazama hii picha ni wachezaji kama wanalala. Umeona walivyoandika? Alafu wameandika ni muda wa kubarizi na kuenjoy na kulala. Kesho ni dabi. Nyinyi mna maana gani nyinyi Simba?
Moja nikwambie tu lugha moja nzuri sana.
Kwenye press ya mjaja?
Kwanza moja katika picha iliyonipendeza ni hiyo. Inaonyesha mastaa wa Simba waliofanya vizuri kwenye ligi ya 25, 24, 25.
Kwa mnaenda kubarizi.
Moja, Mavara. Simba tumefanikiwa kwenye ligi ya mwaka huu. Huo ndio kweli. Moja mafanikio mwaka huu, tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini kabla ligi haijaisha sasa hivi, kila Mtanzania mwenye akili timamu ukimuuliza goalkeeper gani bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ligi yetu ya NBC, mwenye akili timamu atakwambia Pimpin Kamara.
Kamara.
Lakini tatu, Ukimuuliza Mtanzania yoyote aniyefanana na mimi akili, mwenye akili kama mimi, nani unategemea awe mfungaji bora kwenye ligi ya NBC? Atakwambia embe ya Ivory Coast haiwezi kugeuka kuwa dafu Tanzania. Embe ya Ivory Coast itabaki kwa nini? Embe. Maana yake MVP wa Tanzania wa Ivory Coast mwaka jana ndio anakuwa MVP wa wapi? Tanzania. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo moja, hiyo picha kwanza niipongeze, ni picha nzuri. Lakini tu niwaambie Tanzania jambo moja dogo sana. Na ukiniuliza maana siwezi kukwambieni. Iko methali inasema hatima hadeki.
Maana yake nini?
Simesema siwezi kusema.
Hawezi kusema.
Lakini hatima atamdekia nani?
Kisugu, kuna namna ambavyo mnaogopa Yanga.
Unasema?
Kuna namna ambavyo mnaogopa Yanga kwa sababu dabi ya msimu huu.
Moja ya Simba tuna falsafa yetu kama Simba. Na tunaamini Simba Sports ni klabu ya mpira. Na tunaamini maisha yetu ni kucheza mpira.
Kwa kesho mechi ipo, mnacheza. Wewe umeshakata tiketi? Kwanza umeshakata.